Anayemtumikia. Sikiliza, kila mtu kuanzia kusanyiko hili, kila mtu akatae hayo mawazo ya uchafu, mawazo ya kuzimu. Sikiliza, hii nguvu aliyoipandisha kutoka kuzimu, tunairudisha kwake kwa jina la Yesu aliye hai. Lazima imrudie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwema, anafumbua mafumbo yaliyofungwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiangalia, yani dunia tukiangalia ilikofika, wamama waombolezaji, sikiliza niwaambie, Mungu aliponifundisha hiki kitu, Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijasema hicho kitu, tukasome Mwanzo 18. 18 tuanzie mstari wa 18 hadi 19 tu. Nitasoma mwenyewe. Anasema hivi: ikiwa Ibrahimu atakuwa taifa kubwa hodari, na katika yeye mataifa yote duniani watabarikiwa, kwa maana nimemchagua ili awaamuru wanawe na vizazi vyake baada yake wadumishe njia ya Bwana. Unawezaje kumwacha mtoto wako Misri?
Yes.
Najua hata ninapoongea haya shetani ananikasirikia, lakini yupo Mungu upande wangu. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia Ibrahimu, Ibrahimu wa leo ni wewe, anakuambia. Anasema hivi, kwa maana nimemchagua mtumishi fulani ili awaamuru wanawe na vizazi vyake baada yake. Je, baada yangu mimi na wewe, nani atasimama kumwadhimisha Mungu au kumwendeleza Mungu huyu tuliyejifunza kwake? Ikiwa watoto wetu tunawacha tu sagala bagala, holela holela, wamama waombolezaji, sikiliza niwaambie ambacho Roho Mungu aliniambia, tuwekeze sana maombi kwa watoto wetu. Yaani kuwezekana, omba mpaka unakamata sehemu zake zote za mwili zimiliki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wanasema mbona anasema haya ya aibu? Wewe siwezi nikaona aibu ingali kanisa linaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Wamama tuwekeze sana maombi. Ni wakati wa kulia na kuomboleza. Yaani ni wakati wa kuvaa nguo za magunia, ni wakati wa kwenda mbele za Mungu. Oh, hatujasimama tumepiga magoti. Ni wakati wa kwenda mbele za Mungu, tunatambaa kukililia hiki kizazi. Yaani tukicheza na hawa watoto hakuna ambaye tutamwacha badala yake.
Amen.
Ni wakati wa kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nilipojifunza hili, sionei haya mabinti zangu, mpaka wale watoto wa kiume, yule mkubwa mkubwa yule, simuonei haya. Kuna wakati naweza nikamtega mtego ili aje kwenye mtego nijue kinachoendelea ndani yake.
Amina.
Kama hautaki kuamini, kuna siku moja nikupe huu ushuhuda. Mungu akanipa somo la kuwafundisha watoto wangu. Akaniambia afichaye dhambi hatafanikiwa. Yaani nikajaribu kupingana, nikasema labda nifundishe mlee mtoto sijui nini, amheshimu mama yake na baba. Roho wa Mungu akagoma sana. Nikapeleka nikaenda. Nikasema afichaye dhambi hatafanikiwa. Yeyote malangoni pangu afichaye dhambi hatafanikiwa. Ila ziungamaye na kuziacha atapata neema machoni pa Bwana. Yeyote ambaye anajijua kuna kitu aliwahi kufanya anifuate. Bwana Yesu asifiwe. Mbona walijitokeza? Bwana Yesu asifiwe. Yaani huwezi ukaamini kwa akili za kibinadamu kwamba mtoto huyu anaweza kafanya dhambi hii. Huwezi ukaamini, lakini nakwambia walinifuata akaniambia kwamba mama, naomba unisamehe, Wamjue Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unaonaje nahubiri alafu yule mhubiri ndugu ni 1 2 3. Sikiliza niwaambie watumishi wa Mungu. Yaani tukimwamini Mungu wa kweli, Mungu aliye hai, huwa haruhusu aibu yoyote. Hata kama akiruhusu aibu ina utukufu mbele. Ila aibu ambayo haina utukufu hawezi akairuhusu kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu sio jambazi. Mungu wetu sio kibaka jamani. Mungu wetu, yani Mungu wetu, kama sisi ambavyo hatupendi kuwa vibaka, hatupendi kuwa majambazi, ndivyo na Mungu alivyo tena na zaidi. Nani anapenda hapa mtoto wake amnyanyase? Anyoshe mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo sisi hatupendi watoto wetu kuwanyanyasa, Mungu ni zaidi. Hivi kweli mimi nimekaa kabisa katika kweli yake na tumewasiliana naye, hivi kweli yani aninyanyase kweli? Hawezi. Tumtafute tu Mungu mwenye nguvu, Mungu aliye hai, aliyeziumba mbingu na nchi. Sikiliza, wapo miungu mingi. Bwana Yesu asifiwe. Wanaoabudiwa katika dunia hii, ingali kuna watu hata saa hii wanaendelea wanasema mimi namwabudu Mungu, lakini hawamwabudu Mungu aliye hai. Wanaabudu pesa zao na matumbo yao, hawamwabudu Mungu, lakini wanasema mimi namwabudu Mungu, haleluya, haleluya. Yaani anabadilisha na sauti kama mtumishi wa Mungu kweli, lakini unajikuta kabisa tabia na mienendo, huyu mtu sio za kimungu kabisa. Watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu, tunatamani kwenda mbinguni, tunataka kwenda mbinguni. Sikiliza, wana wa Israeli wakasema, Musa akasema, akasimama na msimamo huu akasema hivi, tunakwenda na watoto wetu. Yaani Farao utake usitake, tunakwenda na watoto wetu na kila kitu. Mtumishi wa Mungu, tunayo mamlaka ya kusema shetani upende usipende, ninanyoka na watoto wangu kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona Mungu anavyomwambia Ibrahimu, wewe ukitoweka unaachaje watoto? Mimi huwa natafakari, kuna wakati yani natafakari, utakuta nimekaa yani kama vile nina mawazo mengi sana, lakini ni mawazo kwa habari yangu mimi kwenda mbinguni na uzao wangu itakuweje? Kwa mfano mimi Mungu ameamua kunitowesha hawa watoto itakuweje? Yani mpaka nawaza nani ambaye anaweza kusimama kuwafundisha. Unabaki tu unasema Mungu naomba unisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Ni heri ukamfundisha mtoto katika njia ya Mungu akashindwa mwenyewe na usidaiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu anamwambia kwa maana nimemchagua ili awaamuru wanawe na vizazi vyake baada yake wadumishe njia ya Bwana. Yaani wadumishe hii njia tuliyojifunza. Sikiliza, njia hii tuliyojifunza ni ngumu mpaka watoto ambao wamelelewa kwenye misingi kweli kweli, sio misingi ya michanga. Inatakiwa walelewe katika misingi ya Bwana Yesu, ambayo misingi hii imejengwa kwa mawe magumu sana. Hawawezi, kwa sababu akiingia tu kidogo, sasa hivi wanaweza kama vile miaka 3 4, akiingia kwenye ule ujana anaona kwamba ni kama vile kifungo fulani, anaona kama vile ni mateso. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inatakiwa alelewe kwenye misingi, misingi mikali mno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ili kusudi badala yako hawa watoto watakaba nafasi, hawa watoto watakaba nafasi yako, watashika nafasi yako, kwamba 4. Yaani toka Ibrahimu, Isaka, Yakobo mpaka wana wa Israeli. Wakipigwa, wakirudi wanasema Mungu wa baba yetu tunaamini ya kuwa una nguvu, tusaidie. Anawasaidia. Je, uzao wako watasimama kusema Mungu wa nani? Kwa sababu pale ambapo watumishi wa Mungu wamekusanyika kumwabudu Mungu halisi, Mungu wa kweli, Mungu hakosi kujidhihirisha. Lazima tuyaone matendo makuu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Njia nyingine ambayo shetani ameibuni kwa siri, nimekwambia nyimbo za mapenzi. Njia nyingine aliyoibuni kwa siri ni kuzini na wewe kwa ndoto. Njia nyingine aliyoibuni kwa siri ni kuzini na wewe kwa mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Njia nyingine aliyoibuni ni njia ya mavazi kwa wanawake. Yaani utakapomwona si mwanamke amevaa mavazi mafupi, utakapomwona tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtumishi mmoja akawa anafundisha kwamba kuna mtumishi mmoja amesimama madhabahuni. Ila amesimama madhabahuni akatokea binti amevaa uchi kabisa. Yaani nguo fupi. Badala ya kusema kwamba Petro akachukua, kwamba Stefano akapigwa kwa mawe, yeye anasema kwamba badala ya kusema Daudi akachukua jiwe akampiga Goliati, akachanganyikiwa, akasema Petro akachukua jiwe akampiga Goliati, kinyume kabisa na maandiko. Nini? Amechanganyikiwa, kitu kigeni kimeingia ndani yake. Watumishi wa Mungu, tuwe macho sana. Wamama tunaolea watoto, tuwe macho sana, tuwafuatilie sana hawa watoto. Yaani mimi nawaambia tuwafuatilie sana hawa watoto. Kuna vitu vimestirika kwao, vimefichika kwao. Kuna mitego mingi ya shetani amejipenyeza kwa siri kwao, mingi sana. Lakini tukiwafuatilia kwa nguvu, tutaijua mitego ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome hiki kitabu cha Mithali. Takuwa mistari mingi kidogo. Nitasoma Mithali 7, taanzia mstari wa kwanza ili tujue maana zaidi. Lakini nitakwambia mstari wa muhimu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, mwanangu, yashike maneno yangu na kuziweka amri zangu akiba kwako. Uzishike amri zangu ukaishi, na sheria yangu kama mboni ya jicho. Zifunge katika vidole vyako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Mwambie hekima, wewe ndiye dada yangu. Mwite ufahamu jamaa yako mwandani. Wape kukulinda na malaya, na muasherati akubembelezaye kwa maneno yake. Maana katika dirisha la vyumba, maana katika dirisha la nyumba yangu nilichungulia katika shubaka yake, nikaona katikati ya wajinga, nikatambua miongoni mwa vijana. Nisikilizeni vijana, nisikilizeni vijana. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wa kike na wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema nikaona mmoja, anasema kijana mmoja asiyekuwa na akili.
Ya mtumishi wa Mungu. Yaani kuna kitu kabisa nimefunuliwa, mtumishi wa Mungu. Naomba yani utafasiri hii ndoto. Ni mtego wa shetani. Kwa sababu kikawaida watu wawili jinsia moja, namna ambavyo shetani amerusha bomu hili la kuzimu hiyo hapa duniani, yani ndani ya masaa mawili mkikaa jinsia moja, sio mke na mume, ni shida.
Amen. Amina.
Unatoka pale unaanza tena kukemea. Maandiko yanasema kuzimu imeongeza tamaa. Unafikiri ni mchezo wewe? Sio mchezo. Yaani lazima ulikaze jicho kwa shetani. Acha kubumbabumba, acha kufumbafumba macho, acha kulemba macho yako hayo. Lazima ulikaze jicho kwa shetani kabisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwelevu wa moyo, yani ni mzuri wa moyo, ana ubembelezi wa ajabu, ana kelele na ukaidi, miguu yake haikai nyumbani mwake. Mara yuko katika njia kuu, mara viwanjani, naye huotea kwenye pembe za kila njia. Basi akamshika akambusu. Yaani ni kosa la jinai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akamwambia kwa uso usio na haya, kwangu ziko sadaka za amani. Leo hivi nimeziondoa nadhiri zangu, ndiyo maana nikatoka nikulaki, nikutafute uso wako kwa bidii, nami nimekuona. Nimetandika kitanda changu magodoro mazuri kwa matandiko ya Kimisri yenye mistari. Unaona, nimetia kitanda changu manukato, manemane na udi na mdalasani. Haya, na tushibe upendo hadi asubuhi, tujifurahishe nafsi zetu kwa mahaba. Maana mme wangu hayumo nyumbani, amekwenda safari ya mbali, amechukua mfuko na fedha mkononi, atarudi wakati wa mwezi mpevu. Kwa maneno yake mengi na ulaini akamshawishi. Sikiliza, kwa maneno yake mengi na ulaini akamshawishi, kwa ubembelezi na midomo yake akamshinda. Huyo akafuatana naye mara hiyo, kama vile ng'ombe aendavyo machinjioni, au mpumbavu kuadhibiwa katika pingu, hata mshale umchome maini. Kama ndege aendaye haraka mtegoni, wala hajui ya kuwa ni hasara ya nafsi yake. Sikiliza mstari wa 24, ndio una maana zaidi. Basi mwanangu, nisikilizeni sasa, mukayangalia maneno ya kinywa changu. Moyo wangu usizielekee njia zake, moyo wako usizielekee njia zake, wala usipotee katika mapito yake, maana amewaangusha wengi aliowajeruhi, naam jumla ya waliouawa naye ni wengi. Yaani amewaangusha wengi huyu kahaba, yani pepo mahaba, yani jini mahaba, yani kuzimu imeongeza tamaa yake, yani roho ya uzinzi imewaangusha wengi, na wengi amewajeruhi, amewaacha na majeruhi. Wengine wako kuzimu, wengine bado wako hapa, lakini bado yani wana majeruhi kwamba nimezini, hivi Mungu atanikubali kweli? Nilikuwa ni mtumishi wa Mungu. Duniani wapo. Ni mambo ya ajabu yanatendeka duniani, mtakatifu wa Mungu. Shika sana ulicho nacho, mtu asije akaitwaa taji yako. Wengi amewaangusha na wengi amewajeruhi. Bwana Yesu asifiwe. Naam, jumla ya waliouawa naye ni wengi. Nini? Uzinzi. Yaani waliouawa kwa uzinzi, wachungaji wameanguka. Ndio, yani tena wachungaji ni mbinu ambayo shetani Haya ya ibada inatakiwa maombi kabisa ya utulivu mbele za Mungu, ili Mungu apate kufunua vitu vilivyofichika. Sio hivi hivi. Watu wanafikiri kwamba maombi haya ya kuvunja, kutembea, kufanyaje, kumpiga shetani, wanafikiri ndo wamemaliza. Sikiliza, tujifunze na maombi ya kumtaka Mungu, wala sio maombi ya kumvunja shetani. Sikiliza mtumishi wa Mungu, maombi ya kumtaka Mungu, yaani kumtaka Mungu aseme, yaani unaomba tu Mungu, hutaki kwanza kupambana na shetani, unaomba tu Mungu. Mungu hawezi akanyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi akanyamaza. Tujifunze na maombi ya kumwomba Mungu. Japokuwa na maombi ya vita ni mazuri sana, lakini kila kitu kiende kwa utaratibu wake. Penye panatakiwa kumwomba Mungu kwa kuzama, kwa kutulia, tumuombe Mungu. Penye panatakiwa kushindana na shetani, tushindane na shetani. Penye panatakiwa kumwomba Mungu rehema juu yetu na taifa, tumuombe Mungu. Tutamwona Mungu akijifunua kwa viwango vya juu sana. Tukamalizia Mithali 6:32. Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Karibu baba, na Mungu akubariki sana.